Nimalizia tu moto. Hakuna mwingine mwananchi yake telefoni yangu. Uko unaona?
Bonjour.
No mevu nafika. Nikwambie mara ngapi tu nisikie lakini? Eh? Telefoni yangu nikiiweka unakuwa unakamata, unaingia kwa hii Facebook yenu. Eh? Lakini ndio tabia gani bro? Nikwambie mara ngapi tu nisikie?
Papa nao kwa ina lwema saa moya. Mama si ndo nilimwacha nalo telefoni.
Na sasa toka pale, na sasa ndio kutoka.
Ema, ema, ema.
Walitutosha.
Eh.
Saa walitutumana laki papa.
Bado atuma ni franga tena. Mimi sasa inamaliza kulipia miezi 3 sasa.
Sio makuta, sio makuta.
Nini tena? Wewe niambie ni nini tena ni bali kutuma? Niambie.
Balitutumana sehemu tuambie kwa mtoto anatokeaka tu.
Mtoto hawa walimu, mtoto anatokeaka. Mungu, hawa walimu bako nenda funza watoto wala bako nenda baribisha. Eh?
Walituambia tu jina.
Mwalimu mzima mwenye iko na akili timamu. Kweli anaweza ambia mtoto wewe ambia wazazi yako utuambie kwenye mtoto anatokeaka. Chunga sasa nikwambie fie wangu.
Sawa.
Wewe niambie hivi mwalimu wenu. Baba yangu aliniambia hivi. Uko nasikia? Baba yangu aliniambia hivi. Mtoto anatokeaka mbinguni.
Mungu wangu.
Unasikia? Chunga nikukumbushe.
Sawa, mimi napenda unikumbushe.
Sawa. Na nikwambie, tunaangalia kila siku mateso ya Yesu mule.
Unaionaka?
Aha. Sulionaka kisi malaika alitokeaka Maria akamwambia utazala mtoto wa kiume anaitwa nani?
Ndio. Yes.
Kupitia nini? Roho ya Mungu. Na siye ni watoto bana bazalaka kutoka mbinguni. Ndio kisio niambia mwalimu wako.
Hapana papa, uko anidanganya, uko anidanganya.
Niko nakudanganya nini? Niko naongea wala niko naongea. Na nishakwambia vya ukweli mtoto anatokea mbinguni basi.
Uko anidanganya.
Ndio uko unanibishia. Uko unanibishia, eh? Toka kwa babako.
Eke.
Sasa wewe.
Mafi ya penda. Nini Mafi? Kwa kwao. Nini mtoto wangu ase hayo?
Bali tutumana devoir.
Kama lazima ndio ndio kina sirika.
Hapana.
Nini?
Niko sawa.
Nini sasa mama? Mbona kina sirika fio wangu ase hayo? Kila kama uniforme dada.
Unajua mama, chunga kwanza. Nataka nikuulize. Kumasomo walitutuma devoir tukewauliza. Mtoto anatokea wapi?
Mtoto anatokea wapi?
Ndio walisema.
Bana watumana nini?
Utuambie kwa mtoto anatokeaka.
Mtoto anatokea? Sasa kusikia mzuri sema kwanza.
Bali tutumana hivi kumasomo. Utuambie kwa mtoto anatokeaka.
Ah.
Wakubwa hawa walimu wako na akili hapana.
Sijui.
Ndio mnaanza soma hivyo eh? Ha? Sasa mtoto wangu sijali. Mtoto anatokea chini.
Chini wapi?
Chini huku. Chini mtoto anatokea.
Kubudongo.
Sio watumba kudongo, ndio tunatokea chini.
Uko anidanganya, uko anidanganya, mtoto atokea chini.
We, Jeshimi? Mimi mama mimi nakwambia kutumana ukia niuliza mie sawa?
Hapana baba. Uko anidanganya mama ba.
Sasa walikumbana nini?
Uko anidanganya.
Balikumbana nini niambie? Sasa walikumbana udongo mtoto wangu asia bebe. Asema sheri.
Uko anidanganya, mtoto akutokea.
Ah, nipiga kiboko bana. Njoo nyuma basi nakwambia mtoto anatokea chini, hata kunisumbua sasa. Nini ingine? Wewe unauliza babako.
Hapana mama, naambie kwa mtoto alitokeaka.
Ushindwe. Sio kwa babako.
Sio.
Ah! Jaribu sasa watoto Mungu wangu. Mtoto wako huyo ambaye kwambia alikuwa anatoka kwa masomo.
Nini tena na mtoto?
Sikia kama mtoto wako asema.
Nini tena?
Ah! Akwambia yeye peke yake alikuwa anatoka masomo.
Papa na mama, Mungu anidanganya, mtoto atokea mbinguni wala chini.
Anatokea wapi sasa tuambie?
Sawa, kama kuwaambia nitawaambia.
Eh?
Na nitawaonesha kwa mtoto anatokeaka.
Ushazala baba.
We!